Sawa, gazeti la Mwanaspoti, habari kubwa zaidi ni mechi ya ngao ya jamii hapo jana. Kuna 4 huku kwa Young Africans, kuna moja hapa kwa upande wa Azam FC, na hili linakuwa ni taji la 8 la michuano hii ya ngao ya jamii tangu ilipoasisiwa mwaka 2001, ambaye Simba ndiyo kinara akiwa na ngao 10 mkononi mwake. Yanga yabeba tena ngao ya inyoosha Azam FC. Dube kama kawa, Simba ikijipoza kwa wagosi. Hii ni taarifa ambayo inapatikana hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Unajua wakati Watson mara baada ya mechi kukamilika jana mpaka leo hii na kuja mpaka kwenye studio za namba 10, bado taarifa kubwa sana kuhusiana na Failasufi Feisal Salum Abdallah Fei Toto akizidi kumeke headline kwa kile ambacho kinatokea kwa upande wake. Sijui tunaweza tukaita kwa tafsiri gani Azam pindi ambapo inashindwa mbele ya Young Africans, picha kubwa ambayo inakuwa mbele basi itamuhusu Failasufi. Jana kama kawa Yanga Azam anapishana na kombe, Feisal anaipita ngao, ndo ile pale picha ile trend ni ya Feisal Salum Abdallah Fei Toto. Hii imekaa vipi Wilson? Yaani Azam FC wachezaji wote ni Feisal peke yake,
Ya, kwa sababu ni mchezaji mkubwa.
ama yeye ndo ameumizwa zaidi na matokeo?
No, inawezekana sio aliumizwa zaidi na matokeo, lakini wanasema the bigger the brand, the bigger the story, si ndio? Yaani ukubwa wa brand ndo unatengeneza pia story kubwa. So Yanga wao wamemfunga Azam, it's not a story, kwa sababu Yanga ameshamfunga Azam mara nyingi tu, si ndio? Lakini wamemfunga Azam na Feisal akiwa ndani.
Hiyo ndo habari ya mjini sasa.
Yaani kwa Yanga hiyo ndo story, si umeelewa? Yaani kwamba Yanga wamemfunga Azam na Feisal akiwa ndani.
Hivi ambavyo wanafurahia sana na kuipa promo kubwa sana kuhusiana na Feisal, si bado tafsiri yake kwamba tunasema ile mwanamke umempa talaka, umemwacha, alafu bado unamnyapia nyapia. Tunaweza tukaiweka hivyo Wilson. Yaani kwamba umempa talaka mwenyewe alafu bado kama unammezea mate hivi. Yaani bado huja move on, yani bado huja move on tafsiri yake.
Unajua Feisal alivyo, unaweza ukakiri mbele ya watu au hata ukiwa mwenyewe chumbani, si ndio?
Okay.
Kwamba Feisal hakunaga, umeelewa kwamba Feisal ni Tanzanian finest. Hiyo unakiri mbele ya kamera watu wanakuona, au unakiri ukiwa peke yako chumbani. Sasa as it is, inaonekana kama Yanga wengi wanakiri peke yao wakiwa chumbani kwamba Feisal ni mwamba, si ndio?
Lakini kutoka hadharani.
Lakini huku kwenye kamera ni ndo hizo jokes kama kumdhihaki na nini.
Yeah.
Lakini unajua ambacho nakipenda zaidi kutoka kwa Feisal, Feisal ana mentality kubwa.
Yes, hareact.
Feisal ni kama Cristiano Ronaldo, si umeelewa? Feisal ni kama Cristiano Ronaldo, kwamba kadri unavyozidi kumzomea ndo unamchochea, yani ndo unammotivate, si umeelewa?
Christian
Kwa sababu mara zote Young Africans wanapomzomea, wanapomdhihaki, of course hiyo kwa mashabiki mimi sioni, ni kawaida.
ni kawaida. Yeah.
Yaani mashabiki lazima waonyeshe reaction yao, si ndio? Kwa sababu sometimes wanasema kiasi kile kile cha mapenzi ambacho mtu anakupa, yale mapenzi yakiisha ikawa chuki, kinakuwa ni kipimo kile kile cha mapenzi.
Ambayo alikuwa anakupa.
Yaani chuki inakuwa ni kipimo kile kile cha mapenzi ambayo alikuwa anakupa.
Yaani kama mapenzi yalikuwa kwa 100% na chuki nayo inakuwa kwa 100%.
Kwa hiyo na chuki nayo, oh, umenielewa vizuri.
Nimekuelewa vizuri sana.
Umeelewa? Kwa hiyo hata hizi dhihaka na chuki za mashabiki wa Yanga kwa Feisal ni kwa sababu pia mapenzi yao pia yalikuwa ni makubwa kwake.
Mapenzi ambayo walimpa kwa 100%. Yeah.
So mashabiki, you can understand. Umeelewa? Lakini Feisal yeye mwenyewe mentality yake ni ya hali ya juu sana. Mchezaji mkubwa always unatakiwa kuonekana kwenye mechi kubwa, na Feisal kwenye mechi kubwa hajawahi kujificha.
Anaonekana.
Yaani mechi kubwa anasimama, anahesabiwa.
Yes.
Mechi kubwa Feisal unamuona. So unaelewa? Mechi kubwa Feisal unamuona. Mechi ya jana Mapema asubuhi alinicheki, ananiambia kaka leo nafunga.
Alikucheki mapema sana.
Mapema kabisa alinicheki, ananiambia kaka leo nafunga.
Anafunga dhidi ya waajiri wake wa zamani, waajiri wake ambao wameondoka, lakini still bado jina lake linaimbwa kwenye midomo yao.
Leo nafunga. Unaelewa? Mechi ya kwanza ya ligi, si ndio?
Ndio.
No, ilikuwa mechi ya pili.
Ilikuwa ni ya pili ile ambayo alifunga akaomba radhi.
Ile mechi ya pili. Ile mechi ya 2-1 ile.
Yes.
Ile amefunga. Asubuhi pia aliniambia kaka leo naenda kufunga. Na akafunga. So umeelewa? So ni mchezaji mkubwa na unaweza ukaona
Jana alikuwa tofauti sana Wilson, ukiacha hilo goli ambayo unalizungumzia alivyocheza mechi, ilikuwa ni hiyo mechi ya pili na waajiri wake wa zamani, akiingia kwenye mechi ama akicheza katika ile mechi akipachika bao na baada ya kufunga akiwaomba radhi mashabiki wa Young Africans kwa goli ambalo amelipeleka kule, kwa sababu kwake aliamini ametoka kule palikuwa ni nyumbani na amefunga goli, jambo la umuhimu ni kuomba radhi. Lakini mechi ya jana ilikuwa ni tofauti kwa Feisal. Alivyofunga ile mechi of course si lazima ufanye hicho kitu kwa sababu tayari alishafanya hivyo kwa mara ya kwanza, na bado umekuwa ni wimbo wa mashabiki wa Young Africans ya kwamba baada ya kutufunga akaanza kututambia. Si unaelewa? Yaani kauli zimekuwa katika hiyo lugha, kwa nini ametutambia? Na baada ya kuwatambia Fei akamwaga vitu pale hadharani, ulivyoona vitu akamwaga akalimwaga pale, na baada ya hapo wanakwambia kilichowaponza Azam FC ni uno ambalo Fei alilitoa, lakini hiyo ni sehemu tu ya dhiaka kwa upande wake.
uno akatoa uno la uzazi.
Mwisho wa siku Feisal anazidi kutekeleza kile ambacho huwa anakifanya kila siku. Umeona, na mgongo akiwaambia soma jina Fei Toto.
Nyuma Faila Sufi, Tanzanian finest. Na of course hili ni bao lake la tatu dhidi ya Yanga.
Yes.
Watu wasema bana wewe unahesabu mpaka bao la penalty. Sasa penalty sio bao.
Ni bao.
Penalty pia ni bao. Hili ni bao lake la tatu dhidi ya Yanga kwenye mechi tatu mfululizo. Mechi ya 2-1, mechi ya Federation kule kwenye penalty shootout na jana. Si ndio? Anafunga bao lake la tatu mfululizo dhidi ya timu yake ya zamani. Umeelewa? Kwa hiyo fantastic.
Fantastic.
Feisal ameendelea tu kuwa ni Feisal. Nimependa picha ile ya mwisho ambayo imetrend sana.
Okay.
Ile anakumbatiana na
Yes, na engineer.
yes, anakumbatiana na engineer Hersi. Ni picha ambayo pia imetrend sana.
Hivi tangu ile hawakuwahi kukutana eh? Hawakuwahi kukutana eh?
I don't know, sijajua.
Yaani kwa ile hivi na hivi. Si walikuwa wanapishana.
Hapana. Hawaja
Ile ya Tanga ilikuwa ni tofauti, wao wali nini mshindi wa tatu. Yes, so katika kukabidhiana pale hawakuonana.
hawakuonana.
Hii ya safari hii ndio imekuwa hivyo.
Hawakuonana.
Watu wengi walitaka kuona akifika pale kitatokea kitu gani?
Yes,
Lakini
yes, lakini wanaume wote wawili wameonyesha, wanasema sportsmanship. Wameonyesha wana michezo, si ndio? Ukutana pale, wameshikana mikono, wamekumbatiana. It's football, unajua.
yeah, shughuli imeisha.
Yes, kwa hiyo yeah.
Sawa.